Ulipe ile hela ni kwamba ili uweze kuwajibika, kwa sababu kuna watu pia wanaojiunga ila hawaangalii zile video. Kwamba bwana nilisahau. Sasa unaposahau wao hawaingizi, ina maana wanahitaji kukulipeni wale ambao mnajua. Kwanza kama watu wataingia wengi alafu hawaangalii zile video, ina maana wao mwisho wa siku wanakosa hela ya kwenda kulipa wale wanaoangalia, kwa sababu mwenyewe hapati hela. Kwa hiyo mwisho wa siku ile kampuni inashindwa kukua. Kwa hiyo watu wanapoangalia wengi zile video, wao ndo wanaingiza. Wanapoingiza hela ndo wanarudisha. Ndio maana unaona.
Unalipwa shilingi 300. Ulishawahi kusoma wapi ukalipa 300? Maliza tu kusoma. Unasema I have read. Au kwa Kiswahili nimesoma. Kile kitu pale tayari 300 yako. Mnajinyima mapato. Jitahidi kila juma ngapi? Jumatano na Jumapili ingia.
Inawezekana kabisa maneno haya yakawa si mageni masikioni mwako. Ni maneno ambayo umeyazoea sana. Kwa wakazi wa mijini, hapa namaanisha Dar es Salaam, lakini na maeneo mengine, maneno haya mmeyasikia sana, I'm pretty sure. Kumekuwa kukiibuka taasisi nyingi sana ambazo zinajinasibu kwamba ni taasisi za networking, lakini leo tunakujia na LBL, yani Leo Brand London. Hii ni taasisi ambayo imejinasibu kwamba ni taasisi ambayo ina deal na swala zima la kutangaza ama la matangazo, matangazo ya brand ama namaanisha matangazo yale ambayo yanahusu kampuni yoyote ama kitu chochote ambacho kinahitaji kukua. Kampuni hii imeingia kasumba siku za hivi karibuni baada ya serikali kuivalia njuga na maafisa kadha wa kadha kukamatwa na kupelekwa ama na kufikishwa katika vituo vya polisi na baadaye mahakamani. Hii ni kutokana na uvumi ambao umekuwepo mpaka wanakamatwa na uhakika kwamba wamefanya ama imefanyika research na kujua kwamba kampuni hii imekuwa na janja janja ndani mwake. Watu wengi sana wamekamatwa, si Dar es Salaam, si mkoani Mbeya, si Geita na maeneo mengine mengi ambayo LBL walikuwa wamesha kwisha kufika na wamekuwa wakifanya kazi zake. Lakini kwa nini watu wanakamatwa? Hii ni kama nilivyokuambia awali kwamba ni kampuni ambayo imegundulika kwamba kuna janja janja. Ukiingia ama ukipita kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa utakutana na story kibao, watu wakiwatania wenzao ambao inawezekana walijiunga na LBL kwa kila ambacho kinasemekana kwamba hapo awali waliweza kujipatia kipato ama kuna kipato ambacho kilikuwa kinapatikana, watu waliweza kupata hela na hivyo kutanua na stuffs kama hizo. Lakini watu wamekuwa wakicrash kwamba Watanzania tumekuwa tukipenda sana ama tukibiria sana vitu vya bure bure. Yaani ukisikia vitu bure bure hivi Tanzania basi unalivalia njuga swala hili. Hivyo ndivyo naweza kusema kwa upande wa wadau wa LBL. Watu wamelizwa. Hii si mara ya kwanza kwa nchini Tanzania. Kuna kampuni nyingi zimekwisha kupita ambazo zilifanikiwa kuwaliza Watanzania ama watu, lakini swala la kujifunza limekuwa gumu sana. Mimi kwa upande wangu siwezi kulaumu sana watu ambao wamekuwa wakilizwa ama wakiingizwa mkenge, kwa sababu tunaona kampuni hizi ama mashirika haya yanakuwepo katika jamii hizi hizi. Sasa tunakuwa tunajiuliza.
Sasa maswali ambayo tunakuwa tukijiuliza kwamba ni nani haswa ambaye anahusika na kuyasajili makampuni haya pasipo kuyafanyia uchunguzi. Hilo mimi na wewe hatufahamu, lakini mamlaka ambazo zinahusika najua zinakuwa zinafanya kazi ama zinawajibika, na ndio maana tunaona sasa matokeo ya kukamatwa. Kwa sababu kwanza kampuni hizi mara nyingi zinavyoingia sokoni zinakuwa ziki register ama zikijisajili kwa kazi tofauti na ambayo wamekuwa wakiifanya sasa wanapokuwa field. Yani wanaweza kujisajili kwamba wanauza bidhaa A, lakini matokeo yake wakawa wanasambaza ama wanauza bidhaa B. Hiyo imekuwa kawaida sana kwa taasisi kufanya janja janja, lakini pale ambapo wanakuwa wakibainika sasa ndo haya ambayo yanatokea hivi sasa ya kamata kamata na vitu kama hivyo. Lakini nini target ama nini walengwa wakuu wa LBL?
LBL imekuwa ikikamata ama ikilenga sana vijana haswa haswa vyuoni, vijana ambao wamekuwa wakitamani ama wamekuwa na tamaa ya mafanikio sana, na hivyo basi kujikuta wakiingizwa mkenge ama wakiingia katika mazingira ambayo inakuwa ni ngumu sana kujitoa ama kujinasua kutokana tu na ile kwamba wamekuwa wakiwa na matamanio makubwa sana, wanatamani kufanya vitu vikubwa katika jamii, lakini pia wanatamani kuwa prove wrong wale watu ambao wamekuwa wakiwa crush huko mitaani, lakini pia wengine wamekuwa na ndoto za kunyanyua wadogo zao huko mtaani, lakini pia na familia zao kuziweka katika mazingira fulani ama katika hali fulani tofauti na ile ambayo ilikuwepo awali. Sasa ndoto zao zimekuwa zikifunikwa ama zikugubikwa na aina tofauti tofauti za utapeli ambazo wamekuwa wakikutana nazo katika hustling zao. Hii unaweza kuiona mwenyewe kwa upande wa LBL. LBL ni shirika ama ni kampuni ambayo ilijinasibu kwamba ni watu ambao wana deal na kuadvertise ama kutangaza, ni wakala wa kutangaza bidhaa za watu, lakini pia mtu ambaye anataka kukuza ile brand yake na vitu kama hivyo. Sasa vitu vimekuwa tofauti katika soko, kitu ambacho kimefanya serikali sasa isiweze kulifumbia macho hili na kuamua kudili nalo perpendicular. Lakini si mara ya kwanza kwa Tanzania kuwepo kwa kampuni za aina hii. Kumekuwa na kampuni nyingi za networking, kampuni ambazo zimekuwa zikiwashawishi watu, unakuta wanakwambia njoo, ukileta watu wawili unapata percent ya kwao, lakini yule pale naye akileta wengine bado percent itakuja kwa yule, itakuja na kwako na vitu kama hivyo. Hiyo yote imekuwa trick ya kutangaza ama kuuza bidhaa zao ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikawa zimekosa masoko mahali walipo. Unakuta watu wametoka Thailand ama watu wametoka Philippines, lakini wanakuja kutangaza bidhaa. Anakuambia chupa hii ukiweka unaweza ikatoa chai pasina majani, au majani haya yanatibu hiki na hiki na hiki. Sasa njia rahisi ambayo wanaona ni nzuri ama ni rahisi kwao kuitumia ni pamoja na kuita sasa watu kwa kufanya networking. Wanakupa bidhaa, ukitoa 70,000 ukichukua hiyo bidhaa ukiuza unapata pasenti hii, lakini pia yule akinunua ukimshawishi akaja akanunua na vitu kama hivyo. Hayo ni maneno ambayo yamekuwa mengi sana, ama kwa wewe ambaye upo mjini basi maneno haya umekutana nayo sana, na wewe utakuwa shahidi mkubwa sana katika hili. Imekuwa ikiwatokea watu wengi na watu wengi sana wamekuwa wakilizwa. Sasa nini cha kukwasa Mtanzania? Ni kuwa makini sana pale ambapo kampuni hizi zinafika ama zinakuja kukuapproach. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.